Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Hallelujah. Basi tuingie katika maombi kwa ajili ya kipindi cha neno. Hallelujah. Let us pray. Baba, kwa jina la Yesu na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, nasema Bwana ni asante kwa sababu ya neema yako. Nasema Bwana ni asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anaenda kubarikiwa na neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya kutupea kibali cha kutangaza wema wako katika maisha yetu. Baba, sisi ni wanadamu tu, hatujakamilika Bwana. Tunaomba ukatutumie sawia na mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako. Neno lako Bwana likabariki watu wako, likaponye mioyo ya watu wako Bwana, likawafungue, likawainue, wakaseme ni Bwana, wakaseme ni wewe na ni wewe peke yako unayeweza kuokoa, na zaidi yako hakuna mwingine. Baba, nimetakasa kipindi hiki cha neno lako, wacha likawe la baraka katika maisha yetu, likawe la nguvu na utukufu. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Mtu wa Mungu aseme amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Hallelujah. Amen. The book of Romans chapter number 10 verse 17, the Bible says, "So then faith comes by hearing, and hearing by the word of God." Hallelujah. So then faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Hallelujah. Kwa Kiswahili inasema, basi imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Hallelujah. Faith comes by hearing, and by hearing the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. So by hearing the word of God, faith is birthed. Kwa kulisikia neno la Mungu, imani inazaliwa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Andika hiyo, ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa baada ya kulisikia, there is something that is needed. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kulisikia neno la Mungu, kuna kitu kingine kinachohitajika. Jina la Bwana lipewe sifa. Now what is that? Let us read the book of James 1 verse 22. Kitabu cha Yakobo 1:22. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. So let us read the book of James chapter number 1 verse 22. Hallelujah. Yakobo ngapi? 1:20 na ngapi? Sikia vile Biblia inasema. Now, James 1:22, the Bible says, "But be doers of the word. But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves." Hallelujah. Biblia inasemaje? Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu, mkijidanganya nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So the bigger point is hearing the word produces faith. Hallelujah. And then when faith develops, it will open a door of the fear of the Lord. Then the door of the fear of the Lord will open doors of favor. Bwana Yesu asifiwe. Hearing God's word, faith is birthed. Then faith will grow, and then the fear of the Lord will be developed, and then doors of favor will begin to open. Hallelujah. Yesu akasema, utafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine yote atawazidisha ama yataongezwa.
Haleluya. Maandiko yako wazi, yanatuonyesha wazi kwamba once somebody has received the word of Jesus, faith is birthed. Imani inakuja kwa kulisikia, tena kwa kulisikia neno la Mungu. So baada ya kulisikia na tukalipokea, tunalitendea kazi through obedience. Hallelujah. And then hapo kuna mlango utakaofunguliwa wa favors. Mlango wa favor ndio unabeba baraka za Mungu. Hallelujah. Mlango wa favor ndio unabeba ulinzi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So faith comes by hearing, and by hearing the word of God. And then after I've received the word of God, I become the doer of the word. And then after that, doors of favor will open. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ilikuwa lazima nikutayarishe kwa sababu ya lile fundisho ambalo linaenda kukupea siku ya leo. Hallelujah. Because today's teaching is very powerful. It will show you how somebody was favored in the Bible, yet they did not qualify even for the blessings. But what qualified them, it is the word of God through their obedience. Thus, a door of favor was opened upon their life. Hallelujah. Kuna mtu katika Biblia alikuwa hastahili hizo baraka, lakini kwa sababu alipokea neno la Mungu kwa moyo wa utiifu na imani, akapewa hizo baraka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hivyo kwa Mungu hakuna mtu ambaye hafai, sote tunafaa, but it depends on how you receive the word of God. Inategemea unampokea vipi huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea unajitambulisha vipi kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes. So let us look at the book of Psalm chapter number 91 verse 14 to 16. Tuangalie kitabu cha Zaburi 91 14 to 16. Haleluya. Kitabu gani? Zaburi. Haleluya. Thank you Jesus. Sijui kama unabarikiwa. Thank you Jesus. So Psalm 91 verse 14 to 16. Hallelujah. Thank you Jesus. Basi Biblia inasema hivi, because he has set his love upon me, therefore I will deliver him. I will set him on high because he has known my name. He shall call upon me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life I will satisfy him and show him my salvation. Hallelujah. Hiyo Zaburi kwa Kiswahili inasema, kwa kuwa amenipenda basi nitamwokoa, nitamweka juu kwa sababu amelijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Very powerful. Hallelujah. Hiyo ni Zaburi ngapi? Zaburi 91 14 to 16. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anatuambia vipi? Kwa kuwa amenipenda, yaani kwa kuwa tumempenda nani? Mungu, basi nitamwokoa, yaani atatuokoa.
Kwa kuwa tumempenda atatuokoa. Haleluya! Nitamweka juu, atatuweka juu. Sema, mimi nitakaa juu. Mimi sio mkia, mimi ni kichwa kilichoinuliwa na Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amelijua jina langu. Jina lake tunalijua vipi? Kupitia maandiko yake, kupitia neno lake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Now umeanza kuconnect na zile verses tulizosoma pale mwanzo. Imani inakuja kwa kulisikia neno la nani? La Mungu. Haleluya. And then imani ikishatupea hilo neno, tunaanza kugrow katika hilo neno la Mungu kupitia kulitenda kazi, na tunapolitendea kazi, that is why the book of Psalm chapter number 91 14 to 16 inafunguka. So tukishalisikia neno lake, tukishalipokea, anatufungulia mlango wa Zaburi ngapi? 91, 14 na ngapi? Na 16. Bwana Yesu asifiwe. It is a simple such. Hallelujah. Yani the word of God is as simple as such. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa umelipokea jina langu na kulitunza neno langu, nitakuinua na nitakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. And then imani ni ule uwezo wa kuwa na uhakika wa yale mambo ambayo kwa sasa imekuwa ni ngumu. Imani ni kuwa na uhakika wa yale mambo ambayo unayatarajia and your confidence 100% ya kwamba imekuwa, imefanyika, imeshatimia kwa mkono wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Because when ikawa there is somebody right now ambaye ni mgonjwa, lakini ana imani na nani? Na Mungu wa uponyaji wake. Kuna mtu pengine dakika hii amechanganyikiwa na maisha, lakini ako na imani kwa Mungu wake. Pengine inaweza kuwa kuna mtu dakika hii ako na stress kwa ajili ya masomo yake, maybe kwa ajili ya career, but ako na imani na Mungu. Ile imani kwa Mungu itapelekea Mungu afanye maajabu. Usiache kumwamini Mungu. God is alive. God is alive. The devil will bring to you all types of challenges, all types of troubles. Hallelujah. All types of pain, all types of rejection. But you never reject yourself. You should never reject yourself. Hallelujah. Sema, sitawahi kujikataa. Sitawahi kujichukia. Sitawahi kujikataa na sitawahi kujichukia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuendelee. Kitabu cha Ruth 1 verse 16 sasa kinaanza kutuonesha vile nguvu ya imani inaweza ikafanya maajabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ruth 1:16. Jina la Bwana likapewe sifa. Ruthu 1:16. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Thank you, Jesus. Huyu Ruthu alikuwa ni nani, by the way? Haleluya. Ruth alikuwa ni mtoto kutoka kabila la Moabu. Haleluya. Moabu alikuwa ni mtoto wa Lot, Lutu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kutokana na vile Lut alivyofahamika, alijulikana kama mtu wa ukoo wa Abraham. Lakini wakati ambapo Sodom na Gomora iliharibiwa, Lut Alijichagulia mahali ambapo ni kwa uharibifu, so akakaa pale na mabinti zake wawili. Haleluya! So ikawa kwamba yule binti yake mkubwa akamwambia yule binti yake mdogo, hapa tumekaa, there are no husbands. Haleluya, there are no husbands. So the best thing we can do, let us connect ourselves with our father. Bwana Yesu asifiwe. That is what happened. So the first lady akazaa Moab. Haleluya. So huyo Moab akakuwa sasa ndo babu yake nani? Ruth tunayemuona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Ruth akapigwa pia na bad luck, akaja akaolewa, bwanake akafa. So Ruth alikuwa ametoka kwa laana, na sio hivyo tu, babake, I mean, bwanake alikufa, akabakishwa na mother in law peke yake. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes maisha kweli yanaweza yakakupiga kila kona. Haleluya. Sometimes you can be kicked left, right, center. Haleluya. So mtu kama huyo ndio ambaye neno la Mungu leo linazungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Somebody like that ndio ambaye neno la Mungu linamtafuta siku ya leo. Inawezekana Yesu anaweza akatengeneza mambo yako. Haleluya. Anaweza akatengeneza mambo ya familia yako, anaweza akatengeneza mambo ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Because huyu Ruth kuna kitu kilipelekea mpaka Mungu akapendezwa naye. Haleluya. Kwa hivyo haijalishi unatoka wapi, haijalishi background yako ni ipi. Haleluya. Haijalishi ancestor wako ni yupi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana sababu na maisha yako. What am I trying to say? Najaribu kukuonyesha kwamba no matter how dirty your background is, hallelujah, no matter how corrupted your family might be, haijalishi hata kama mama yako ndio mchawi mkubwa, Yesu anaweza akabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama babu yako ndo yule anapana uteo, Yesu anaweza akabadilisha hali na wewe akakutumia kubadilisha historia ya familia yako yenu. Patie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua Yesu alichukua aibu ya kila familia ili sisi tuheshimike. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alichukua aibu ya kila familia ili sisi tuheshimike. That is one thing I know for sure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana likapewe sifa. So watch this. Kitabu cha Ruth 1:16, Biblia inasema, "But Ruth said, do not urge me to leave you or to turn back from following you. For where you go, I will go, and where you lodge, I will lodge. Your people shall be my people, and your God my God." Haleluya. Lakini Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisikufuate, kwa maana uendako nitakwenda, na ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa huyu tunayemwona hapa ni Ruth, anamwambia mama mkwe wake ambaye anaitwa Naomi. Haleluya! Anamwambia mimi sitaki uniwache, penye utaenda nitaenda, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, chenye utakula ndio hicho nitakacho kula. Pe aya katala mandelediba. Bwana Yesu asifiwe. Do not be a hearer of the word but be the doer of the. Huyu sasa analitimiza neno. Bwana Yesu asifiwe. Alihubiriwa na Naomi mother in law wake ya kwamba Mungu wetu wa Israeli hawachi watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu wetu wa Israeli haachi watu. Haleluya. Huyu Mungu wetu ukimwamini atasimama na we. Haleluya. So Ruth akakuwa mjanja, akasema, "Now I need to connect myself with this one. She is a blessed of the Lord." Sema, "Mimi ni mbarikiwa Bwana." Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sometimes Mungu huwa anatumia mtu mmoja na ule mtu mmoja anakuwa kama safina ya kubeba wengine ili wamtambue Mungu. So huyo mtu awe ni wewe katika familia yenu leo. Huyo mtu awe ni wewe katika ploti yenu. Ah, Yesu, makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu awe ni wewe katika mtaa wenu, awe ni wewe katika taifa lenu. Because watch this, huyu Ruth sio wa taifa la Israel. Bila shaka she was not in the covenant of Israel. Hallelujah. But through her connection with her mother-in-law she received portion of the covenant. Hallelujah. So kumbe mahusiano mazuri na watu wazuri yanaweza yakazaa matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano mazuri na watu wazuri yanaweza yakazaa matokeo mazuri. Sema, "Bwana Yesu, ninaomba siku ya leo uniletee mahusiano mazuri katika jina la Yesu, mahusiano ya maono yako, mahusiano ya baraka zako, mahusiano ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo." Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. So Ruth alipata kitu kinachoitwa favor kupitia utiifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ruth alilisikia neno la Mungu. Huyu Mungu wetu ni Mungu mkuu. And then imani ikazaliwa ndani yake. Then I need now to follow my mother-in-law. Bwana Yesu asifiwe. Your God shall be my ayamandelekataparadeshata. I prophesy to you ya kwamba yule ambaye ameshikilia miungu yake aiachilie kwa sababu ya Mungu wako. Yule ambaye ameshikilia vinyago vya ukoo wa kwao aviachilie kwa sababu ya Mungu wako, katika jina la Yesu. It is happening now. It is happening now in Jesus mighty name. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuja nikaenda Chonyi kwa familia fulani, nilipoenda kuhubiri pale, wakaleta irizi ambayo wamelifunga kwa karatasi ya green. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uzuri kila kitu tunachofanya huwa kina evidence iko. Haleluya. Hata hiyo ya irizi likichomwa iko. Bwana Yesu asifiwe. Na wao walikuwa wanaogopa lile irizi lisiwaue. Nikamwambia, "Okay, mnataka lisiwaue?" "Ndiyo baba, tuokoe." Kaambia, "Haya, njoni hapa, patieni Yesu maisha yenu." Wote waliokoka, mpaka nyanya mzee aliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, amen. Imani inakuja kwa kulisikia, tena kwa kulisikia neno la Haleluya. I prophesy to you in Jesus mighty name. Vinyago vikaachilie watu wa Mungu kwa sababu ya injili utakayowahubiria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watch this. Your people shall be my people. Watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Angalia vile Biblia inasema katika kitabu cha Luka 8:21. Bwana Yesu asifiwe. The book of Luke chapter number 8 verse 21. Biblia inasema, "And he answered and said to them, My mother and my brothers are these who hear the word of God."
These who hear the word of God and do it. Hallelujah. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ni hawa wanaolisikia neno la Mungu na kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ni hawa wanaolisikia neno la Mungu na kulifanya. That is Jesus. Hallelujah. So mahusiano ya mwanadamu na mwenzake, haleluya, mahusiano ya mwanadamu na mwenzake yako ya aina mbili. Haleluya. Mahusiano ya kifamilia, that is, mtu anaweza akazaliwa kwa njia ya wazazi, haleluya, lakini katika ulimwengu wa roho kwa injili ya Yesu mtu anaweza akazaliwa kupitia roho wa Yesu Kristo. That is why wakati mtu anaokoka anasemekana amezaliwa upya. Hasa kuzaliwa upya kunaletwa na nini? Sema the word of God. By the way, the biggest miracle is when somebody has turned away from their sinful life and accepted Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hata nitapike nyoka niende tena nimezeshwe tena hiyo nyoka, itakuwa bado sio muujiza. Haleluya. Hata nikaja kwa Yesu mimi ni kiwete nikaamka na rukaruka, na tena bado niende tena nisiwe na Yesu, nitakuwa kiwete aliyeponywa lakini asiye na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikafunguliwa macho yalikuwa ni kipofu, lakini hayo macho yaliyofunguliwa yakose kuona utukufu wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niapeleke kwengine huko ambapo sio kwa utukufu wa Yesu, itakuwa mimi ni sawa na mtu ambaye amekufa tayari. So the biggest miracle is salvation of Jesus. Hallelujah. So Yesu anasema my people are those who hear the word of God. So this means everybody can belong to Jesus now. Anybody can belong to Jesus now. Yoyote dakika hii anaweza akakubalika na Yesu. Unaweza ukawa katika familia ya Yesu. It is as simple as such. Maisha ya Ruth yanatuonyesha wazi how it is done. First of all, it is faith. Hallelujah. Faith, imani. Hallelujah. Imani inakufanya unakuwa katika familia moja na Kristo na unafanyika kuwa mpakwa mafuta. Hallelujah. Yesu sio Mkristo, hapana. Yesu ni Mungu ambaye anasema yoyote aniaminie. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote aniaminie atapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. So anybody can become part of the family of Jesus. It has to take your faith. Inagharimu imani yako kuweza kukuunganisha pamoja na Kristo Yesu. Jina la Bwana likapewe sifa. Inagharimu nini? Inagharimu imani yako kukupatanisha na Yesu Kristo. Haleluya. That is why tunaona favor. Favor ni mlango ambao utafunguliwa. Favor ni kibali. Favor ni mlango ambao utafunguliwa baada ya wewe kuufungua moyo wako na kumpokea Yesu kwa imani kupitia neno lake. And then that is where you shall start to walk in those blessings. Huyu anaitwa Ruth, nimekuambia background yake ilikuwa ishamdisqualify kutokana na kwenye alitoka, alikuwa hastahili kupata zile baraka, alikuwa hafai kabisa kupata zile baraka, lakini kwa sababu alichukua hatua ya imani, imani ikavunjavunja kila milima ya vizuizi. Sema Baba, siku ya leo imani yangu ikavunjevunje kila milima ya vizuizi, kila milima ya vizuizi ikavunjwe sasa kwa imani yangu kwako. Baba wa mbinguni, imani yangu ikavunjevunje Kila milima ya vizuizi katika jina la Yesu, iwe ni vizuizi vya kimaisha, iwe ni vizuizi vya kiroho, iwe ni vizuizi vya kimwili, wacha vikavunjwe na imani niliyokuwekea wewe Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ulikuwa mwaminifu kwa Ruth na ukaonesha wazi hauna ubaguzi. Yoyote anayekuja kwako na kuutafuta uso wako huwa unamfanya kuwa wako, na kama ulivyosema Baba katika kitabu cha Zaburi 91 14, 15, 16 ya kwamba yoyote anayekutii na kukupenda unajitukuza kwake. My God. Father, I thank you this day. I worship you, Jesus. I pray that you increase my faith capacity. Ninaomba Bwana nikatembee katika mlango wa kibali kuanzia sasa. In Jesus' name I pray. Si ubarikiwe katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema. Receive that grace. Receive that grace in Jesus' mighty name. You are blessed, you are blessed, you are blessed, you are blessed, you are blessed. Umebarikiwa wewe uliyelipokea neno hili. It is as simple as such. Kitu unachofaa kufanya dakika hii, anza kutafakari kuhusu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.